ITV imefika kijijini hapo na kushuhudia nyumba zikiwa zimebomoka na nyingine kuzingirwa na maji, huku baadhi ya wananchi walioathirika wakifanya jitihada za kuokoa baadhi ya mali zilizonusurika na kuhamia katika maeneo ya shule ya msingi Mambegwa iliyoko maeneo ya mlimani, ambapo wamesema kwa sasa hali ni mbaya baada ya vyakula na mali zao nyingi kusombwa na maji, hivyo kuiomba serikali kuwapatia maeneo ya juu ambayo kwa sasa ni mashamba pori yaliyotelekezwa na wawekezaji ili waweze kupata maeneo salama ya kuishi.
Kwa hiyo sisi na tatizo letu kubwa, tumezungukwa na wawekezaji. Kijiji cha Mambegwa kina zaidi ya wawekezaji 7. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ardhi ingekuwepo mikononi mwa serikali ya kijiji, nafikiri sisi kama wana Mambegwa tusingekuwa na shida sana.
Maafa ya mafuriko ya hapa Mambegwa. Sasa maafa haya kila tunavyolalamika kwa viongozi wetu hawatusikilizi, hasa malalamiko mpaka tumepeleka kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Sasa hivi tunacholia kilio chetu na kikubwa, hata mheshimiwa mbunge, mheshimiwa wa nani diwani, lazima watusikilize.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mambegwa Saidi Ali amesema tayari serikali ya kijiji imejulisha mamlaka za juu athari hizo na kwamba vyakula vyote walivyopewa msaada hivi karibuni na serikali navyo vimesombwa na maji, hivyo kuwataka wananchi wote ambao bado wako katika maeneo hayo kufanya maamuzi ya kuondoka mapema ili kuepusha athari kubwa zaidi kuweza kujitokeza.
Majuzi wametuletea tani 12 ya chakula, tani 10 yenye kilo karibuni 10,000 na kitu. Mmepata msaada, kuna wengine kilo 50, wengine 100, kilo 70 kulingana na idadi yako ya ndani. Kama una watoto watano wapata kilo 50. Sasa basi yale mazao jinsi mnavyolalamika kwamba tayari mafuriko yalivyoingia kwa leo hii yote maji yamefanya nini? Yamekumba kile chakula. Kwa hiyo natoa tahadhari wakazi wangu wa Mambegwa, mke au mume, naomba kwa usalama muhamie maeneo ya shuleni yenye mwinuko.
Kutoka Morogoro, Ida Mushi, ITV.